Wanaposunguka Kenya hii, wakubalike mbele zako, wapate baraka zako, wapate Bwana kibali kutoka kwako. Pahali popote watakapopitia, naomba ulinzi wako juu yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, pokea hizi sadaka mbele zangu ili ziweze kuteketeka mbele zako. Mungu wangu, anapotoka hapa, kibali chako kiwe juu yako. Ninainua na kuibarikisha mbele zako katika jina la Yesu, naomba na kuamini. Amen.
Thank you very much. God bless you. Because of interest of time, Your Excellencies, I want to bring Bishop Barnabas so that he can continue with the program. Karibu sana.
Your Excellency, I understand time is not with us, but you being the patron of Association of Pentecostal and Evangelical Clergy of Kenya in the entire country, wewe ndio tutapatia microphone ujue kule utaelekeza. Excellency Pastor Dr. Dorcas Rigathi, karibu sana ili umburinji kutoka kwa kwetu. Pigieni Your Excellency makofi, ndiye daraja katikati ya Kilanji na hii watu wako mbele yetu. Karibu sana Your Excellency.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nipungie mkono kama unaniona. Angalia mwenzako, mwambie wewe ni ndugu yangu, wewe ni dada yangu. Ongelesha mwingine, mwambie nakupenda. Mwangie mwingine nakuenzi. Na pamoja tutaweza. Na Mungu anatupenda. Na Mungu atatuinua. Na Mungu atatenda mapenzi yake. Jipigieni makofi wanafunzi wazuri. The People's Deputy President, Excellency Kalonzo Musyoka, Excellency Martha Karua, Excellency Mutahi Kahiga, Excellency, all the excellencies who are there, the members of Senate and the members of Parliament, members of County Assembly, the former MPs and those aspirants who came today, wazee wetu na kanisa, Bwana asifiwe. Ninawashukuru nyote kwa kututembelea hapa Wamunyoro, na mimi ninasikia kufurahiwa sana kwa sababu hapa Wamunyoro kila mtu ni welcome. Angalia mwingine mwambie you are welcome. This is your home and you are loved here. Everybody who comes to Wamunyoro is somebody. Tell them we value you. Everyone who is here, we value you. Tunawapenda, tunawaenzi. Na nikifikisha hapo, mimi huwa navaa kofia mbili kama mhubiri na pia bibi ya mwanasiasa. Kwa hivyo, kwa hiyo kipindi tumekuwa nacho kimekuwa cha kufaana na tunashukuru Mungu. Na sasa ningetaka kuita Rose ndio aweze kuendeleza mambo hayo mengine. Mmefurahia Wamunyoro? Ebu pigeni makofi Mungu asikie. Amina. God bless you, Rose.
Niaba ya sisi wote kwa.
Wa Kenya hii.
Hata leo nime
Tuseme Wamunyoro eh.
Women leader.
Mtu anataka.
Hii ni
Na ũrĩa mekwenda kũmwĩka mũmwĩke, na mbeca ciothe mũkue, no gwakinya ndagĩka ya mũico ithuothe tũrĩ a Wamunyoro. Njoke ndĩmũrie kĩndũ kĩngĩ, nyitithania ikĩrĩma matha witũ, nyitithania ikĩrĩma ndagĩka ya mũico tũikare thĩ, mũndũ ũyũ tũmũingate. Niĩ ndirĩ ndakorwo ndĩ wake na ndirĩ wake na ndigatuĩka wake, no nĩ ngũrũmanĩrĩra na kĩhoto na tũrĩ athuri. Niĩ ndĩ mũthuri, gũtirĩ gĩtũ wa maina wa kamanda arĩa akwenda nĩ athuri aya ndĩtongoragia arĩa athuri arĩa twakorwo nao rĩ, okorwo kwĩna gathĩna tũgoka tũkoria mũnene kana mũnene agatwĩra kana kwĩna thĩna, alafu tunakaa pamoja, tunaunganisha Kenya. Huyu Mkamba Kalonzo rafiki yangu sana, Robert Bui huyu simama, huyu tulitembea Central yote hapa na hatukupata kura, na madisi na machief walikuwa nyuma yetu. Haya, asanteni sana.
Thank you very much. Ndio baba. Mtakubali just a minute each. Just a minute. Tafadhali. Mheshimiwa Sicily Kariuki, just a minute.
Wamunyoro eh! Wamunyoro eh!
Tafuta siasa, viongozi.
Mnakumbuka vile Macharia alikuwa akiongea siku ile tulikuwa kwa matanga. Macharia alisema mambo kuhusu IEBC. Tumesema sisi kwa kauli moja, lazima William Ruto afanye nini? Lakini yeye ametegemea kuunda IEBC yake na atumie IEBC kuiba kura. Kwa hivyo sisi lazima tujipange namna tutalinda nini? Kura. Ya pili na mwisho, coalition. Hii ni coalition building bwana. Don't be in a hurry. Ya pili, tunaunda coalition. Na kama tunaunda coalition, lazima tukubali tunaenda kutembea pamoja. Tujue ya kwamba hapo mbele si rahisi, kwa sababu kila mmoja hawa anatosha. Na kila mmoja atakuwa anasema niwe mimi. Kwa hivyo lazima tujipange na tuwaombe, tuwaulize wakubali kwamba ule mmoja wao atapata fursa, wengine wote tutembee na yeye. Hiyo ndio nilikuwa nataka niseme. Nakumbuka tukiunda coalition na Mheshimiwa Mwai Kibaki na Wamalwa Kijana na Charity Ngilu na wengine, na tukaenda mpaka tukafaulu kuunda serikali. Kwa hivyo tukubaliane, tutatembea zote pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Unajua siwezi kukatisha Wafula Wamunyinyi. Ukiona nywele yake, uone nywele yangu, unajua yeye ni watu wa vita, wakati wote anaweza niletea vita.
Asante sana Senator. Na mimi naitwa Ben Momanyi, nilikuwa mbunge wa Borabu, Nyamira. Last elections nilisimama governor Nyamira. Vile ndugu yetu amesema hapa, lazima sisi wote vile tumesimama hapa, we must make sure Kasongo is a one-term president. Alikuwa anajidanganya na Tinga. Mliona juzi Wakisii wote walitoka nje. Na kuanzia leo wajue Tinga na mtu anaitwa Kasongo hakuna Kisii tena. Wakisii wote tutajiunga na hii team, we form the next president, next government. Thank you and may God bless you.
Asante sana. Unajua hii watu ya coalition building, umesikia Munyinyi amesema watu ya coalition building, mimi hapana naongea. Lakini mtu ya chama ya nyumbani, unajua mtu kuongea kwa niaba yetu ni Rigathi Gachagua. Karibu sana Mheshimiwa Mama Simba.
Tarũgama nĩkĩ gĩatũma ũthakare ũguo njega na Wairimũ Njoki na Waithĩra ona ũngĩhe namba nuthu ndirona ta ingĩrega ciringi
Hey!
Ona niĩ ndingĩrega namba ya Kalonzo. Thank you DJ. Wamunyoro. Wacha nisikie sauti ya nyumbani. Wamunyoro. Wamunyoro. Mashabiki ya Rigathi muko? Wacha nisikie mtetemuko ifike Sugoi ya Rigathi. Asante. Your Excellency, our second Deputy President, Rigathi Gachagua, Mama wetu and the Queen of the Mountain, Her Excellency Pastor Dorcas Rigathi, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Party Leader, Mama wetu na Gathaya Rũrĩrĩ Martha Karua, Stephen Kalonzo Musyoka, ndugu zetu Mlimani, baba wa Jenzi Justin Muturi, na ndugu yangu ambaye ako na nywele mingi kama Methu anaitwa Linturi. Viongozi wote hamjambo tena. Mimi naitwa Mama Simba. Ukipenda niite Ketu wa Ruguru. Ukipenda niite Daughter of Zion. Nilichaguliwa kule Laikipia kama Mama County. Lakini kwa sasa mimi ni mtu ya mkono ya Wamunyoro. Tuendelee tusiendelee? Ule jamaa ambaye alikimbia akaenda US, ile siku alituma Gladys Boss Shollei na akatuma wabunge wake wakiungana na wabunge ya Mlima Kenya waende kwa bunge ya taifa na Senate wa impeach Rigathi Gachagua. Moko iguoguo mutasikia ng'oo. Rigathi ni huyu ama si huyu? Si ni huyu alituletea ile muti alikuwa anasema nauza kuku? Si alisema yeye ni mtoto ya single mother? Rĩngĩ rĩngĩ mbura yuraga nĩ tũkahenia andũ aitũ. Githĩ ndarokire arathiũrũrũka kĩrĩma haha na akawaletea pesa mingi. Mlikula hamkukula? Mko na yeye ama mlisema kwende nyumbani? Wangapi wanasema Kasongo na wabunge wake wakwende nyumbani? Wangapi wanasema Rigathi Gachagua washikane na Mama Karua? Si yeye ni Iron Lady na ametosha? Si yeye ni material ya President Kibaki? Yule alikataa utawala wa Rais Moi. Si alipatia Rais Moi akamwambia yeye amechill. Sasa leo Wamunyoro declaration number 1, Kasongo apikwe, achemushwe, akorogwe. One term is loading. As many as of a similar opinion say aye. Declaration number 2, wabunge wote tokonia andũ anda arĩa mararia rũthiomi rũrũ mainũke kana matikainũke? Tũmainũkie kuma magavana. Tokonia magavana mainũke. Tokonia women rep mainũke. Mambĩtio nĩ ithe wa Methu. Ambunge tokonia mainũke. MCA tokonia mainũke. Kĩama kĩrĩa Rigathi agũtũhe nĩ mũkũingĩra. Ithe wa Methu ainũke. Warũgũrũ atuĩke ithe wa Methu na gavana wa Laikipia. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mayaga yona inyuĩ mũtiriega. Nginya mũthee wakwa. Nginya mũthee wakwa. Ainuke. Ona ithuĩ ta bamĩrĩ tũraugire ainuke. Habari za hivi punde. Habari za hivi.
Umbali huu amekuwa pamoja nasi, tunasema ni asanti. Tunaliinua jina lake, tunalitukuza, maana yeye ni Mungu mkuu. Ni asanti Baba wa mbinguni, tunakuabudu, tunakuheshimu, tunakuinua. Ni asanti, ni asanti. Haleluya. Tujitayarishe ili tumsifu Bwana. Washa kushoka, simama, tuko katika ibada. Simama kwa miguu yako ili tuimbe nyimbo za kumsifu Bwana kwa dakika chache tunapoendelea na programu yetu ya siku ya leo.
Haleluya, tumuinulie Mungu wetu mikono
Na watu wa Saudi mtufanyie haki ili tuweze kuendelea.
Ya kumsifu Bwana Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu, usichoke kumpigia Bwana Yesu makofi, twende kwa pamoja.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Piga makofi. Asanti. Twende.
Oh, uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Tunamwinua Yesu. Oh, uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema.
Tunapatia Bwana sifa, pokea sifa na utukufu. Bwana uinuliwe, Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana.
Yeah. Upewe sifa Bwana, uinuliwe, umetenda mema. Tumpigie Bwana makofi. Oh, uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema. Bwana wa mabwana. Oh, katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Oh, katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya wafalme hakuna mfalme kama wewe. Oh, katikati ya wafalme hakuna mfalme kama wewe. Oh, katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe. Oh, Mungu kama wewe.
Kama wewe,
Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe. Oh, Mungu kama wewe.
Naomba tupige makofi vizuri. Aki wengine wame tu. Piga makofi. Huna hewega.